Filimbi ikilia ni kumaanisha kwamba shughuli ndo inaanza, lakini ikipigwa ya mwisho pia ni kumaliza ngwe ya dakika 90. Karibu sana katika kipindi cha dakika 90. Mimi ni Saidi Salim Msumi. Kuna mengi sana ambayo tutaweza kuyaangazia, hususan jinsi ambavyo watu wanavyoacha alama katika ligi kuu ya NBC msimu 2024 25. Kuna mengi sana ambayo yameweza kujiri, hususan timu ya Ken Gold wazee wa makarasha wakipata ushindi wao wa kwanza katika ligi kuu ya NBC baada ya duru ya pili kuweza kuanza na sasa kufikisha alama 9. Lakini moto wa Pamba Jiji Football Club tutakwenda kuangazia Young Africans na mbio zao za kutetea ubingwa, Simba Sports Club wakidondosha alama kwenye dimba la Tanzanite kwa raha dhidi ya kikosi cha Fountain Gate chini ya Robert Matano, kocha kutokea nchini Kenya, na yenyewe pia tutakwenda kuangazia hapo baadaye. Wachambuzi wangu siku ya leo ni jambo la kipekee na heshima kubwa zaidi kuwa na Coach Kasim Liogope. Coach, vipi?
Safi.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah.
Kitambo Kuna sehemu moja nilikuwepo, watu wakawa wanasema Coach Kasim Liogope akiwa na utafsiri mchezo hivi, ni kiboko kabisa.
Sana.
Nikasema wacha nikupe maua yako.
Nashukuru sana. Asante, nashukuru.
Sawa, haina shida. Tupo pia na Lilian Mukulu, mshabiki ndakindaki sana wa timu fulani hivi England pale.
Malizia tu.
Wanauza wachezaji mara hivi na hivi. Tuko safi.
Once blue always blue, wazungu wanasema. Ukiwa blue siku zote ni blue tu.
Sawa, tupo pia na Charles Abel.
Mwachikaniza.
Mimi napenda kumuita Verratti katikati pale, lazima uliweke hilo jina ama kisu mwenyewe akwambia kisu kinapita kwenye mfupa tu.
Unamwangalia tu mtu anakuambia once blue. Hamna binadamu once blue bwana. Always ready.
Rudi wewe.
Sasa kuna damu ya blue. Kuna damu ya blue.
Utajua wewe.
Kiboko ya London si mnamjua, lakini misimu mitatu mfululizo. Kiboko ya London.
Acha tu nikae kimya.
Basi huo mjadala tutaupeleka sehemu nyingine. Tuanze kuangazia kuhusiana na ligi kuu ya NBC. Tabora United baada ya kupoteza mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba kichapo cha mabao 3-0, walirejea tena wiki hii hapa baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya kikosi cha Namungo Football Club the Southern Killers. Tabora United wakitoka nyuma kwa bao 1-0, bao likifungwa na Jacob Masawe, pasi nzuri zilizotengenezwa na Najib Musa pamoja na Saleh Karabaka, wachezaji ambao ni maingizo madogo katika dirisha dogo, wakatengeneza pasi nzuri kwenda kwa Jacob Masawe. Lakini Tabora United wakaweza kurejea kwa magoli ya Offen Chikola pamoja na Harriet Ebeneza Makambo. What a match ambayo Tabora wametoka kufungwa kiufundi na kuaje? Coach Kasim Liogope, mmepoteza idadi kubwa ya mabao, lakini mechi nyingine inakuja mnatanguliwa, alafu mwisho siku mnapata magoli mawili, game over.
Yeah. Advantage walipata Kagera, Tabora. Wametoka kucheza na Simba, wamepoteza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini performance ya timu ndogo kucheza na timu kubwa, cha kwanza unaangalia performance, alafu then unaangalia result. Performance inakufanya kuelekea katika mchezo ambao ukikutana na timu za level yako ili uweze kupata matokeo, lakini ukicheza na top club performance ikiwa iko chini, ukiruhusu kwa magoli mengi pia inakuwa shida. Kwa hiyo wao advantage ya Tabora kwamba walicheza na Simba, Simba is a direct football, walipata matokeo. Lakini Tabora pia waliperform. Ukiangalia sehemu ya kulinda walikuwa wako vizuri, lakini sehemu ya kutengeneza pia walikuwa wako vizuri. Sasa ukiangalia mechi yao dhidi ya Namungo, Namungo ni timu nzuri, lakini moja ya changamoto ya timu ya Namungo, wameingiza wachezaji vijana, kwa sababu wachezaji wao wengi ni wachezaji ambao wana uzoefu. Hiyo ni advantage katika sehemu ya mbele, na ndio maana unakuta Namungo ni rahisi sana kuingia katika eneo la mpinzani, kwa maana sehemu ya 18 wanatengeneza sana nafasi kwa sababu yale maingizo mapya. Karabaka na Jim ni wachezaji ambao ni vijana, kwa hiyo wakiwa na kina Jacob Masawe lakini pia kina Pius Buswita, kwa hiyo muunganiko wao unaleta kitu bora. Lakini moja ya changamoto kubwa ambayo nimeiona kwa upande wa Namungo, sehemu yao walinzi wa katikati, Daniel Amoah pamoja na Erasto Nyoni ni wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu, wachezaji ambao wenye uzoefu, lakini ni wachezaji ambao hawana kasi. Kwa hiyo Namungo inatengeneza, lakini ni timu ambayo ni rahisi sana, sio wazuri kwenye transition attack from defensive, kutokana na aina walinzi ambao wamekuwa nao. Ni watu ambao wana hekima. Sasa Tabora ni timu ambayo inaamini sana kwenye physics, ina wachezaji ambao wana uwezo wa kupush, lakini pia wakina Chikola ni watu ambao wana work rate kubwa, wana uwezo Wa kutengeneza mashambulizi kupitia pembeni, lakini pia ana uwezo wa kutengeneza mashambulizi kupitia katikati. Hapo ndo ulipoona mapungufu kwa sababu wenyewe walitanguliwa, lakini kufanya comeback katika game kama ile haikuwa rahisi kutokana na aina ya ubora ya safu yao ya ushambuliaji. Kwa hiyo wanatumia mapungufu ya safu ya ulinzi ya Namungo.
Ukitazama mechi kipi ni rahisi? Umekaa kwenye sehemu ya benchi la ufundi, timu ikitoka kupoteza idadi kubwa kama Tabora United ama Tabora wangeshinda mechi ya Namungo ingekuwa ni mechi ngumu kwao.
Wangeshinda ingezidi kuwa rahisi kwa sababu ile spirit ya kushinda ingeongezea kitu, lakini kitendo cha kupoteza unaangalia amepoteza dhidi ya timu gani, amepoteza dhidi ya Simba, Simba ipo katika nafasi gani, ina aina gani ya wachezaji. Ukiangalia performance ya Tabora wakati wa nyuma na performance yao dhidi ya Simba, ukiangalia kwa level yao, the way vile walivyo perform, sasa wakirudi kucheza na timu ya level yao, wao ndo wamepata advantage kubwa sana kwa sababu waliperform. Kwa hiyo kazi ya kocha ilikuwa rahisi kumaintain tu kuambia wachezaji kwamba tumepoteza dhidi ya timu bora, lakini tunakwenda kucheza na timu ya level yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tu maintain pale pale ambacho tuko nacho. Na ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Tabora na Namungo, Tabora wana advantage kubwa sana. Kuanzia timu yao imekamilika idara zote, kuanzia sehemu ya ulinzi, lakini pia sehemu ya katikati, haswa sehemu ya ushambuliaji. Magoli hayafungwi na mtu mmoja, wanafunga mastriker, wanafunga mawinga, lakini midfield yao ya Tabora iko bora sana. Ni watu wazuri kwenye kubato, lakini pia ni wazuri kwenye kucheza. Kwa hiyo ni timu ambayo inacheza kwenye mazingira yoyote, na performance ya Tabora kadri ya siku zinavyozidi kwenda inazidi kuimarika. Changamoto yake ambayo nimeiona, wamedrop, ni nadra sana kwa timu za level ya kati ligi ikiwa imesimama, wakirudi kuwa na performance ile bora wanashindwa kuweza kumaintain. Ndio maana ukaona wakapata misukosuko mechi dhidi ya Simba, lakini kuanzia hivi sasa utaona kwamba wanapata matokeo mfululizo, tayari washa gain momentum.
Charles, bao la pili la Tabora United lilifungwa na Heritier Makambo, Makambovich, ambao mechi dhidi ya Simba walikosa huduma yake. Mchango wake unajipambanua wazi ndani ya kikosi cha Tabora United na mbio zao za kusaka top 4.
Unajua Makambo ni mchezaji ambaye ana experience na ni mchezaji ambaye ndani ya Tabora sio tu amekwenda kukua kama tunasema yani kucheza by the way. Yani mchezaji ambaye anaonekana kuna kitu ambacho anakitafuta kupitia Tabora. Mchezaji ambaye hata takwimu zake huko nyuma mara nyingi amekuwa anaiokoa Tabora United. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana bado ana kiu ya mpira Tanzania, anaamini kwa nafasi ambayo yupo, kwa timu ambayo yupo, yeye ni mtu ambaye anaweza akaenda daraja la juu zaidi. Sasa anaipataje fursa kama hiyo? Ni kwa kufanya vitu kama hivi. Ukiangalia bao ambalo amefunga, jaribu kuangalia jinsi alivyo riski, kwa sababu ulikuwa ni mpira wa 50-50 kwa nia na goalkeeper. Lakini ameweza kwenda kuruka zaidi hata alivyoruka goalkeeper na anaunodi mpira unaingia wanyavuni. Kwa hiyo ni aina ya mshambuliaji ambaye kwa timu ya daraja la Tabora United ni ingizo sahihi, kwa sababu anafanya kitu ambacho wao wanakitarajia kutokana na daraja ambayo aliweka katika mpira wa Tanzania na ule wasifu wake. Of course katika hili bao mimi binafsi mtu wa kwanza ambaye ninampongeza ni mwamuzi. Unajua kuna tendency ambayo imetengenezeka kwamba mipira mingi ambayo mshambuliaji anagongana na goalkeeper. Yaani goalkeeper kukiwa na mgusano kati ya mshambuliaji na goalkeeper, mara nyingi waamuzi wamekuwa wanasema ni foul. Lakini ukitazama hapo mwamuzi ameamua sahihi, kwa sababu Heritier Makambo aliugonga mpira, aliugusa mpira na goalkeeper ndo ambaye yeye kama ndo alikwenda kumchezea faulo Makambo. So Ni Beno Kakolanya.
Ni Beno Kakolanya.
Kwa hiyo kuanzia setup ya libao, yani kuanzia cross ambayo ilipigwa, namna Makambo alivyoruka na mwamuzi amefanya jambo sahihi kabisa. So kwangu mimi Makambo amefanya kitu kikubwa sana.
Na unaweza kuona reaction hata ya wachezaji wa Namungo walitulia kam tu wakijua kwamba hili ni bao, kwa sababu
Yani alichokifanya Beno ni kama alikuwa anataka kumwadaa mwamuzi kwamba awe upande wake, lakini ukiangalia yeye ndo kiutaratibu ndo amecheza foul kwa sababu mpira hakuucheza.
kumwadaa
Lakini hata bao la kwanza nimelipenda sana la Tabora kwa sababu ile mpira umeguswa na watu watatu tu. Yani mtu wa kwanza amepiga, wa pili amepiga kichwa.
Andy Bikoko amepatia Offen Chikola.
Yani sio aina ya mabao ambayo yanakuja bahati mbaya, ni mabao ambayo yanaonekana yanatengenezwa kabisa mazoezini. Nadhani Mwalimu Kasimu anaweza akafafanua vizuri kwa muono wake kama coach.
Jinsi ambavyo hizi transition ambazo zinatengenezwa. Lili tunawaona kwa kiwango hiki na mwendelezo wa Tabora United katika adhma ambayo wameiweka ya kuwa ndani ya top 4.
Ukiacha Simba, Yanga na Azam pamoja na Singida Big Stars, Singida Black Stars kumradhi.
Black Stars.
Tabora ni moja ya timu ambayo ina wachezaji ambao ukirejea kwenye historia ya soka na wachezaji ambao waliwahi kufanya makubwa, wachezaji ambao wana file kubwa, wachezaji ambao wana experience kubwa sana. Kwa hicho wanachokifanya ni mwendelezo wa kile ambacho walikuwa na kifanya. Mfano upande wa goalkeeper ambao wamemsajili kutoka Gabon. Huu ni goalkeeper ambaye alikuwepo katika AFCON. Sio tu kuwepo, alikuwa regular starter wa Gabon na alikuwepo katika timu ambayo ilienda katika hatua 16 bora ya michuano ya AFCON. Mwangalie Andy Bikoko, yani experience aliyokuwa nayo ni kubwa. Kwa kwangu Tabora ina wachezaji ambao wako nao na kile wanachokifanya ni maendelezo ya kile ambacho wanatakiwa kukifanya. In experience wise, aina ya wachezaji ambao wapo, hata aina ya kocha ambaye yupo. Ni kocha ambaye aliwahi kukaa benchi moja na mtu kama Florentino Ibenge na Anicet Makiadi.
Anicet Makiadi.
Na historia ya Ibenge katika soka la Afrika tunaifahamu. Kwa hiyo hichi anachokifanya ni kitu ambacho wanatakiwa kukifanya kulingana na jinsi walivyobarikiwa.
Sawa, hao ni Tabora United ambao walichomoza na ushindi wa bao 2-1. Mechi hii hapo ikichezwa katika dimba la Al Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Tukiachana na mchezo kati ya Tabora United dhidi ya Namungo Football Club, mchezo mwingine ambao ulichezwa, bingwa mtetezi Young Africans yeye alikuwa anakaribisha wazee wa makarasha kutokea Chunya jijini Mbeya, Ken Gold Sports Club. Kumbuka mchezo huu wa Young Africans, kuelekea kwenye mchezo huu kulikuwa kumeibua taarifa rasmi ndani ya kikosi cha Young Africans kuhusiana na kocha Sead Ramovic kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, kuweza kuachana naye, na hivyo Young Africans ikamtangaza kocha Miloud Hamdi kutokea kikosi cha Singida Black Stars kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Lakini kuelekea mechi yao dhidi ya Ken Gold siku ya kesho yake, Young Africans wakachomoza na ushindi wa mabao 6-1. Kiufundi inakuwaje kwenye timu? Coach Kasim Liogope, kocha ni kama baba katika timu. Mnaelekea siku moja, coach kafanya press conference kwamba kesho timu iko vizuri na kadhalika. Usiku klabu inatoa taarifa kwamba coach hayupo. Kesho mnaenda kuibuka mabao 6-1.
Inategemea situation ilivyotokea. Na kwa mwaka huu nafikiri Yanga imewakuta mara mbili. Mara kwanza walikuwa hawajajiandaa kwa situation hiyo, nafikiri wakati Gamondi anaondoka wenyewe walikuwa hawajajiandaa kukabiliana nao, lakini this time nafikiri haiwezi sana kuleta athari kwa sababu ukiangalia Yanga na Moalin ni mkurugenzi wa ufundi, lakini amepata bahati anakuwa kama assistant coach. Kwa hiyo kipindi mwalimu yupo alikuwa ni sehemu ya kushiriki kikamilifu kwenye maandalizi kwenye benchi la ufundi.
Benchi la ufundi, yes.
Na Moalin ni mwalimu ambaye mwenye elimu ya juu sana ya mpira wa miguu, lakini mmoja wa walimu ambao ni vijana wenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kadri ya siku zinavyozidi kwenda anazidi kuimarika kwa uzoefu ambao alikuwa nao. Kwa hiyo hata hali ilivyotokea na hata ukiangalia performance ya Yanga dhidi ya Ken Gold haijakuwa na mabadiliko makubwa sana kwa sababu yupo mbadala na wenzetu waliendelea wote. Lazima katika benchi la ufundi ukiachilia head coach lazima kuwe na mtu ambaye ana uwezo endapo itatokea bahati mbaya, kwa maana mwalimu atajiuzuru au mwalimu ataondolewa, yule ambaye anakuwepo pale kwa kushika kwa muda ni mtu ambaye anaijua philosophy ya club, anajua karakta za wachezaji. Kwa hiyo kwa mapokeo kwa sasa hivi, kwa mimi mtaalamu, mimi naona iko vizuri na hutoweza kuona kuna gap kubwa, kwa sababu watakaokuja watamkuta mtu ambaye alikuwepo, atampa feedback nzuri. Mwanzo ilivyotokea uliona athari zake, mwalimu mpya kaja, akaja na mwingine, wakaanza upya, wakajaribu kuintroduce philosophy yao, walishake. Baada ya kukaa sawa ameondoka, anakuja mwingine, lakini yupo mtu ambaye alikuwepo kwa kipindi hiki kifupi, ndio maana unaona hakuna mabadiliko yoyote.
Story kubwa kwenye Charles.
Na hapo kwa kuongezea, hata ukimsikiliza mwalimu baada ya mechi alisema kwamba ana dedicate ule ushindi, yani anautoa ule ushindi kwa mwalimu Ramovic.
Yes.
Kwa sababu anasema alifanya kazi kubwa katika kuiandaa timu.
Okay.
Sasa hapo ndio unapopata picha kwamba benchi la ufundi la Yanga linafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa sababu kama mwalimu Ramovic aliandaa timu kuelekea mchezo ule, mwalimu na maana akatembelea katika njia ile ile ambayo mkuu wake alikuwa anaifanya na timu imeweza kwenda na flow ile ile. Kwa hiyo hiki pia ni darasa lingine nadhani kwa kwenye benchi la ufundi kwamba wote mkiwa na kitu, mkiwa na Mnaamini katika muono mmoja, inakuwa ni rahisi hata ikitokea mmoja anakuwa hayupo, ni rahisi kwa mwingine kufanyia kazi hiyo.
Ushindi wa bao 6-1, idadi kubwa ya mabao kuweza kufungwa msimu huu ndani ya ligi kuu ya NBC, lakini story talk of the town ni Clement Mzize na kuwa na mabao 9 kumvuka Elvis Baranga Rupia. Kiwango cha Mzize ndani ya kikosi cha Young Africans, Lina Mkuu.
Mzize ni kijana ambaye ana grow. Na growth ya mpira ni namna gani ambavyo unabadilika mentally, physically na kile ambacho unakifanya kwenye pitch. Nikimtazama Mzize last season alikuwa na magoli 7. Alikuwa na amepiga takriban mashuti 25 golini kwa mpinzani. Kwa nini nasema hivyo? Mzize hivi sasa amekuwa very clinical katika nafasi ambazo anazipata. Alafu pia amekuwa ni mzuri katika kucheza na nafasi. Angalia magoli ambayo amefunga dhidi ya Kagera Sugar. Katazame goli ambayo magoli mawili ambayo amefunga dhidi ya Ken Gold. Afurudi mzunguko wa kwanza katazame goli aliyofunga dhidi ya Kagera Sugar. Kwa nini nimesema hivyo? Magoli mengi ambayo anafunga Clement mara nyingi anakuwa on the right position katika muda sahihi na katika eneo sahihi. Na hiyo imekuwa ni faida yake kubwa. Na mchezaji yote ambaye anakuwa lazima aonyeshe ubora wake. Kwa age ambayo yuko nayo Mzize, miaka 24 kama sikosei, ni age ambayo katika mpira wa miguu tunaamini ndio sehemu ambayo unatakiwa uwe on peak, kwa sababu ni mchezo ambao ni wa muda mfupi sana. Unajua ukifikisha miaka 40 unacheza ni ile tunasema kesi exceptional kama za kina Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Kwa katika miaka 24, 25 ndio sehemu ambayo unatakiwa uonyeshe kile ambacho uko nacho.
Charles Prince Dube naye alifunga mabao mawili, ingawaje amefunga idadi ya namba inaongezeka katika zile takwimu za ufungaji wa magoli kwenye msimu huu, lakini upande wa pili pia watu wanazungumzia chances ambazo wanazikosa ndani ya kikosi cha Young Africans.
Kwanza hakuna mchezaji ambaye apoteze nafasi ndani ya uwanja, na hitajio la msingi la mshambuliaji ni kufunga. Kwa hiyo impact ya Dube bado ni mchezaji ambaye anakuwa na mchango, kwa sababu timu kitu cha kwanza inachokihitaji ni bao, haijalishi umefunga mabao moja au mawili au matatu, kwa sababu ukiangalia mchezo kwa mfano Yanga ilipata mabao 6. Kwa hiyo ina maana timu imeshapata idadi kubwa ya mabao, na kufunga idadi kubwa ya mabao kwa mchezaji binafsi inabakia kuwa sasa hapo ndio ni mafanikio binafsi. Lakini cha kwanza ni timu ipate matokeo mazuri, kitu ambacho ndani ya uwanja tayari Dube alishakifanya, kwa sababu kwa mshambuliaji hata kama amepoteza nafasi nyingi tayari mabao yake yanafuta kile ambacho alikifanya. Kama Dube asinge score pengine ingekuwa ni mjadala mwingine, lakini kama ameweza kufunga tena mabao mawili, haya mabao mawili kwa kiasi kikubwa yanafuta sasa hata zile nafasi ambazo alikuwa anazipoteza, ingawa bado ni mchezaji ambaye anahitajika kuongeza utulivu ndani ya box. Yani ni kama kuna wakati anakuwa kama akili yake inakuwa kama ina vitu vingi kichwani. Sasa leo unakutana na Ken Gold, unaweza ukapata hizi nafasi na labda nafasi 6 ukazitumia 2, 4 ukashindwa kuzitumia, lakini kuna mchezo ambao utapata nafasi moja au mbili, maana yake kama unakosa utulivu, maana yake pia nazo zinaweza ukamaliza au na bao. Kwa hiyo nadhani bado kuna kazi kubwa ambayo inapaswa kufanyika kwenye viwanja vya mazoezi pamoja na nje ya uwanja kumtengeneza Dube kisaikolojia, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana daraja lake. Lakini sasa hivi nadhani anapambana kurudi katika yale makali yake ambayo watu wengi wanategemea.
Sawa, kikosi cha Ken Gold kilipata bao kupitia kwa Selemani Bwenzi. What a goal, coach. Lakini kuna mtu mmoja hilo hapo akaambia Msumi, sheria zimebadilika sasa hivi watu hawaanziani. Coach.
Sheria zinasema kwamba mpira unatakiwa kwenye kuanza, mpira uguswe usogee. Kwa hiyo umewekwa pale, mpira ulishakufa. Kwa hiyo ameanza, mpira ulishakuwa mchezoni, kitendo cha kuugusa tu yeye, mpira ulikuwa tayari uko mchezoni.
Mpira yani mpira hapo, hebu rudia kidogo coach, imadi kwa faida ya watu.
Kwa maana kwamba Yes, mpira ulishakufa kwa maana ilifungwa goli.
mpira uwapo.
Sawa. Mpira wa kuanza lazima uguswe mara mbili.
Wa kuanza kama half time?
Yes.
Au mpira wa kuanza.
Yeah. Kwa hiyo umewekwa kati, kapiga moja kwa moja, kipa kaugusa goli.
Kwa hiyo lakini mipira ambayo goli limefungwa haina haja ya kuanziwa kuguswa mara mbili.
Of course. Yeah.
Okay. Na mimi hii elimu watu
Na hiyo sheria inaenda mbali kwamba iwapo mpira umpigaji akapiga ukaingia kwenye goli lake yeye inakuwa kona.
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 Rudia tena.
Yaani hapo si Bwenzi anapiga kwa mfano anamfunga Diarra. Sasa ingetokea kwa bahati mbaya Bwenzi anaupiga huo mpira unaingia golini kwake yeye, yani kwa Ken God,
Yes.
Ni kona.
inakuwa kona.
Ni sawa sana mpira
Diarra asingeugusa coach ule mpira?
Ni goal kick.
No, ni bao.
Goli.
Goli.
Yaani unajua
Mfano kama hapo Bwenzi angepiga pap, Diarra asingeugusa.
sheria kwa ile sheria ya kick off, yani kwa uanzaji wa mpira ambao goli imefungwa, angepiga moja kwa moja hata kama Diarra asingeugusa.
Goli.
Kwa sababu mpira unatakiwa kuchezwa uchezwe kwa kwenda mbele. Umeona, yani unavyoanza baada ya goli kufungwa. Lakini wanasema hii sio indirect kick. Yaani kuna direct kick na indirect kick.
Indirect.
Indirect lazima
Indirect mpira uguswe mara mbili. Lakini direct kick, hii ni direct kick moja wapo.
Sawa, na uzuri kipenga cha mwisho kipo cha Osman Kazi kwa ajili ya kuweza kuweka haya majambo. Nilitikiswa kidogo katika makablasha kuhusiana na mchezo huu. Na mchezo huu Young Africans uliwarejesha kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, na tutakuja kuangazia hapo baadaye matokeo ya Simba Sports Club. Lakini pale katika Dodoma, mji wa Dodoma, Dodoma Jiji Football Club wenyewe walikuwa wanapambana dhidi ya Pamba Jiji Football Club, mchezo ambao ulimalizika kwa Pamba kuchomoza na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Dodoma, mchezo ambao pia Pamba walipewa kiasi cha shilingi milioni 10 na mlezi wa timu yao mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda. Lakini pia mfungaji wa bao alipewa kitita cha shilingi 250,000 kama motisha ya fedha. Pamba Jiji wanakwenda Dodoma. Kwanza hapo angalia mfungaji anafunga mbele ya wachezaji watatu wa Dodoma Jiji, coach.
Yeah. Ukiangalia hii mechi toka inaanza kipindi cha kwanza kwamba ulikuwa kuna utofauti kati ya Pamba na Dodoma. Pamba wanaonekana walipata maandalizi mazuri, kwa maana walipata mechi za kirafiki bora. Ukiangalia wachezaji wao walikuwa wako tayari. Muda mwingi walikuwa wanaingia sana kwenye boksi la Dodoma. Kipindi cha pili at least ndio uliona Dodoma walianza kuingia kwenye mchezo baada ya kuingia Ibrahim Ajibu, alijaribu kuituliza timu. Kwa hiyo na ukiangalia tena Pamba walikuwa tayari washapata matokeo, lakini advantage ya Pamba wana wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza direct football. Na mapungufu ya Dodoma ukiangalia mafullback wa kulia na kushoto, Muiru na Disang ni wazuri sana kwenye kuattack. Lakini ni watu ambao wana delay sana kurudi kwenye kuziba nafasi. Kwa hiyo Zabona ni mtu ambaye ni winga wa kisasa ambaye ana uwezo wa kuingia kutumia mapungufu ya mafullback, na ukiangalia amekuwa na mchango mkubwa sana sana kwa Pamba toka alivyochukuliwa dirisha dogo. Ameleta kitu kikubwa sana na ndio kitu ambacho alichokifanya, kwa sababu kila hatari ambazo zilikuwa zinaenda golini kwa Dodoma Jiji yeye alikuwa anahusika kikamilifu. Na ukiangalia safu ya ulinzi ya Dodoma Jiji, Agustino Nsata na Rulosh kabla hajafanya mabadiliko kuingia Mukrim, kwa maana ni watu ambao hawajakuwa na combination bora.
Yeah. Sawa, huo ni mchezo kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Pamba Football Club, mchezo ambao umemalizika kwa Pamba kuchomoza na ushindi wa bao 1-0. Mchezo mwingine ambao ulichezwa, Coastal Union wana Mangushi chini ya Juma Mwambusi, wao walichomoza na ushindi wa bao 2-1 wakiifunga JKT Tanzania. What a game na yenyewe ilikuwepo. Mbinu za mwalimu Amadi Ali za kuweka mpira chini, soka litembee, lakini Juma Mwambusi team transition ya team 2-1, Sheikh Amri Abeid atoki mtu Coast alama tatu muhimu zaidi. Charles.
Unategemea kwa timu kama Coastal Union kwa mechi kama hizi ni mechi ambazo za daraja lao. Mwalimu Mwambusi ni mwalimu ambaye ana experience ya kucheza mechi za ligi na anajua jinsi gani ya unapocheza na timu za daraja la juu na timu za daraja la chini, na ndio maana unaweza ukaona tangu amechukua timu hata mechi ambazo amepoteza sio ni mechi ambazo unaona kabisa ni weakness ya mwalimu, ni mapungufu ya mchezaji mmoja mmoja. Sasa ukiangalia huu mchezo alikutana na kijana Amadi ambaye falsafa ya Amadi inafahamika siku zote. Anavyocheza na timu za daraja lake ni mwalimu ambaye hahofii kuifungua mechi. Sasa unapokutana na mwalimu kama Mwambusi ambaye pia ana experience ya kucheza mechi kama hizo, unategemea yatokee matokeo kama haya, kwa sababu na yeye anakuwa anajiona kwamba anacheza na timu ambayo ya daraja lake, na nidhamu pia ya kimbinu ambayo Coast wamekuwa nayo tangu mwalimu Mwambusi alikuwepo. Nilitegemea hii mechi kama sio Coast kushinda bali hata sare Matokeo yako sare, lakini imekuwa bahati nzuri kwa Coast. Tumeona jinsi gani ambavyo wameweza kuvuna pointi tatu katika ambazo zilikuwa za muhimu kwao na zimezidi kuwasogeza juu.
Mwalimu Hamadi anafurahisha machoni kwa mtu kimtazama jinsi timu yake inavyo process. JKT Tanzania Prison msimu wa mwaka jana inacheza unaiona, lakini matokeo kidogo mtihani.
Mimi nimetazama JKT almost mechi zote ambazo wamecheza msimu huu. Kitu cha kwanza ambacho JKT wanakifanya bora ni kutoka katika zoni yao hadi katika zoni ya katikati. Yaani namaanisha kwamba Nangu, Wilson Nangu ambaye ndo amepewa role kubwa sana ya beki ambaye wakati ambaye anatembea muda mwingi sana mpira. Anafanya sana stepping kwamba anaenda mbele. Ila shida ni moja ni kwamba una Katanga, una Mwalala, yes.
Maana hapo una Nangu, una Katanga, una Mwalala, Isa Haidari Dau, walinzi wakati.
Shida ya JKT ni moja. Wanapovuka zoni ya mpinzani, namna gani ambavyo wanataka. JKT wanatamani sana kupita katika eneo la kati, yani wingi wao waweze kufanya cutting. Sasa ukizana na timu ambayo inakuzidi maarifa katika eneo la katikati ni ngumu sana kutafuta matokeo. Na mara nyingi amekuwa akilalamika hivyo coach kwamba tunacheza mpira mwingi ila kufika katika eneo la mwisho, yani ile sehemu ambayo sisi tunatakiwa tupate goli, yani sehemu ya kutafutia matokeo, ndio imekuwa shida kwa JKT. Namna gani ambavyo wanaweza kuvunja ngome ya mpinzani. Kwa mfano game dhidi ya Coastal Union ni mechi ambayo JKT walimiliki mpira pase, waliweza kushambulia kwa kiasi kikubwa sana, ila maamuzi ya mwisho namna gani ambavyo unaivunja ngome ya mpinzani ndio ilikuwa ni challenge kwa JKT.
Na hapo ndo napokutana na kitu hapo alichokisema really.
Shukrani sana.
JKT wana possess. Lakini tazama decision ya kama mtu alivyofanya Maabadi.
Maabadi.
Maabad Maulid Maabad, nyota ambaye ni anaongoza kwa Coastal Union kuweza kusaidia kufunga magoli, na Coast wanarejea katika msimu huu wanakosa huduma ya Ernest Malonga ambaye amerudi Singida Black Stars, wanakosa huduma pia Mukrim Isa ambaye amekwenda Dodoma Jiji.
Yes.
Tupo hapa ndani ya dakika 90, nipo na Charles Abel, Lilian Mukulu pamoja na coach Kasim Liogope. Mimi ni Said Salim Msumi. Tupate mapumziko mafupi. Tukirejea ni mnyama mkali Simba kusimamishwa na Fountain Gate, lakini Azam akipoteza mbele ya Pamba Jiji, wanakawekamo wanatipi Lindanda katika dimba la CCM Kirumba. Tafadhali endelea kuwa nasi. Tumerejea tena, hii ni dakika 90. Mimi ni Saidi Msumi, nipo sambamba na wachambuzi wangu Charles Aber, napenda kumuita Verati katikati, Lilian Mukulu pamoja na Kas Liogope coach. Na tuangazie katikati ya wiki ambapo mechi ambayo kwa mara ya kwanza inawezekana katika historia ya Tanzania katika mji wa Manyara, wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo wa ligi kuu walikwenda kupambana na Fountain Gate. What a match kwanza, lakini mechi ile mwalimu Robert Matano jinsi ambavyo ameibadilisha Fountain, wachezaji tulikuwa tunawazoea mara nyingi kuanza sehemu ya kikosi cha kwanza, sio katika sehemu ya kikosi cha kwanza cha Fountain, coach.
Yeah. Nimpongeze, anaonyesha uzoefu wake. Robert Matano ni mmoja wa walimu ambao wazoefu sana katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo mtihani wake wa kwanza mgumu amefanikiwa kufaulu. Inaonekana aliwasoma vizuri sana Simba. Simba ni timu ambayo inabadilika kutokana na aina ya game wanavyocheza. Wanavyocheza home ni tofauti na away. Approach yao Simba ilikuwa iko sahihi, walikuwa wanacheza direct football. The way walivyocheza na Tabora ndio the way walivyocheza na Fountain. Nafikiri kwamba pia ubora wa goalkeeper wa Fountain Gate pia nao umechangia sana kuweza kuinyima matokeo Simba, kwa sababu Simba amefanya kile ambacho anachotakiwa kufanya.
John Noble
Mwalimu ame play part yake, wachezaji wame play part yao. Kuna muda waliona alikuwa anacheza na top mmoja, lakini muda unavyozidi kwenda kuna muda nikaona anacheza na top wawili. Lengo ni kuwafanya kwamba ile back line ya Fountain iweze kuwa iweze kufunguka. Lakini ukiangalia wale Fountain kuna muda wanavyo compact na wanavyo slide, hivi vitu vinaambatana kwamba mpira ukihama wenyewe nao wanahama, lakini ile mistari yao mitatu ya nyuma sehemu ya kulinda yote ilikuwa sambamba, na kila mstari mmoja ulikuwa na watu zaidi ya watu wanne. Sasa kwa maana kwamba Simba wanacheza na topu mmoja, kwa hiyo mstari wa kwanza wanakuwa wanne kwa mmoja, lakini wakija katika mstari wa pili wana watu watatu, watatu kwa wanne, wakija katika mstari wa tatu, kwa hiyo Ile ndio ilifanikiwa na Simba wakaja na mpango wao wengine wa kujaribu kupita pembeni. The way wanapopita pembeni, kwa sababu wao wana uwezo wa kuslide kwa kasi, Na wanaonekana walifanyia sana kazi.
Kwa kasi.
Kwa hiyo wakawa wanajaribu pia kupiga. Kwa hiyo ukipiga unakutana na ubora wa goalkeeper. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni mechi bora, ni mechi nzuri, kila mwalimu ameplay part yake. Mwisho wa siku matokeo yamekwenda kwa sare.
Kudondosha alama mbili kuna leta taswira gani kwenye mbio za ubingwa kwa Simba, Charles Abel?
Taswira ambayo inakuja ni kwamba kwanza mbio zao ziko hai. Unajua wame gap la pointi 2 wakati bado kuna mechi ambayo dhidi ya huyo ambaye amewatangulia Pointi moja.
Na gap moja.
Wana mechi na huyo ambaye amewatangulia ambaye ni Yanga, lakini bado kuna mechi nyingine crucial, Yanga na against Azam, kuna mechi ya Simba against Azam. Kwa hiyo bado inaonekana kwamba mbio za ubingwa bado ziko hai, na sio tu kwa Simba lakini hata kwa Azam, kwa Yanga lakini hata kwa Azam. Lakini kwa Simba taswira ambayo inawapa ni kwamba mpira ni mchezo ambao ni mchezo ambao hautabiliki. Yaani ukiangalia Simba ametoka kupata ushindi mkubwa dhidi ya Tabora, lakini anakuja kuangusha pointi kwa Fountain Gate ambaye hakuna ambaye alitegemea kwamba Fountain angeweza kumsimamisha Simba. Kwa hiyo hii inatoa taswira kwamba bado vita iko mbichi, na timu kila mechi ya ligi kuu msimu huu ni mechi ngumu. Yaani usitegemee mechi rahisi, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Simba alipata ushindi dhidi ya Tabora, watu wengi walitegemea kwamba pengine angeweza kuchukua pointi kirahisi dhidi ya Fountain Gate. Lakini angalia namna ambavyo Fountain Gate walikuja, ni timu ambayo ushindi wake au hata kupoteza kwake au hata sare yake isingesogeza labda katika nafasi 4 za juu au katika nafasi ya 5. Lakini unaona namna ambavyo ilikuja, inaonekana kabisa ni timu ambayo ilikuja kwamba tunakwenda kucheza na Simba, sisi tunahitaji kupata pointi 3, tuko uwanja wa nyumbani, na namna ambavyo walicheza walionekana kabisa ni timu ambayo inafanyia kazi kile ambacho mwalimu amekiandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo ni taswira ambayo inakuja kwamba ligi ni ngumu na timu zinatakiwa zifanye kazi, yani makocha wanaumiza kichwa, yani wanatakiwa waumize kichwa kila mechi, yani hakuna mechi labda ngumu zaidi au yani mechi zote za ligi inaonekana sasa hivi ni ngumu.
Lili, ukiwatazama Fountain walikuwa wanacheza kwa mara ya kwanza chini ya kocha Matano, lakini hayupo Selemani Mwalimu Gomez katika kikosi chao, lakini pia Fountain chini ya Mohamed Muya ilikuwa inaruhusu sana magoli licha wao kufunga, lakini wao kwa wanaruhusu sana magoli, lakini wanaingia kwenye mchezo dhidi ya Simba wanafungwa bao moja, what a defense, wanamaliza wakiwa pungufu, lakini bado wanaiweka udhibiti imara.
Unajua kuna wanasemaga kwamba kabla kukutana na mpinzani mjue mpinzani ambaye unakutana naye. Yaani jitahidi kumsoma mpinzani wako anaendaje ili na wewe uweze kutengeneza silaha zao. Mimi nampa kongole nyingi sana technical staff nzima ya Fountain Gate. Lile somo inawezekana mtu ambaye alipewa nafasi ya kusoma Simba. Unajua kabla ya mechi mara nyingi timu zetu kuna wale watu ambao wanaitwa match analyst, yani anatazama mpinzani wako anacheza vipi, anakupa mbinu au statistics namna gani ya kuweza kucheza naye. Mimi kwangu nawapa kongole sana namna gani ambavyo Simba wanaanzisha mashambulizi. Simba mara nyingi wanaanzisha mashambulizi katika eneo lao, yani ndani ya sita eneo lao alipokuwepo goalkeeper either na mabeki wawili. Ukitazama mara nyingi ambao Simba kuanzisha mashambulizi kulikuwa na attackers wawili wa Fountain Gate. Mmoja anakaa upande wa kushoto, mwingine anakaa upande wa kulia. Inasaidia kitu kimoja kwamba unabinya ile nafasi ambayo Simba wanaitafuta kwa ajili ya kutengeneza nafasi ya kupiga mpira, kwamba hawapi uhuru ule ambao wanautaka. Mara nyingi Simba ni timu ambayo inapenda kupossess, itengeneze nafasi ya kuweza kushambulia. Na hiyo ndio ikawa silaha kubwa sana ambayo wako nayo. Kwangu ni mechi ambayo naipa ubora mkubwa sana, kongole nyingi sana safu
ya Fountain.
Ya Fountain Gate. Ila kitu kingine ambacho nakiona kwa Simba, hii ni mechi ambayo inawezekana ikafungua macho. Yaani ile kujiamini sana kutapungua kwa kiasi fulani.
Okay. Na mwalimu hapo, ili singeweza kuzungumza hata watu na mimi mtazamaji angesema mbona haijazungumzwa issue ya Ladack Chasambi, iliibua sintofahamu, urudishwaji wake ule wa mpira kwenye eneo lile. Wengine wanauliza ilikuwa sahihi kurudisha mpira, lakini aina ya upigaji wake, lakini kwa Kamara angeweza kudaka, ingekuwa ni direct free kick mle ndani, lakini pia kwa mchezaji unamsaidiaje akiwa kwenye hali ile kama coach?
First alikuwa yuko sahihi. Why?
Wachezaji wanapocheza wanakuwa wanajua magolikipa wao. Kuna golikipa ambaye ni anacheza. Kwa hiyo ukimwangalia Kamara, timu inapoanza kufanya mashambulizi na kutoka na yeye mwenyewe anatoka. Ni mtu ambaye anaenjoy kucheza. Na ndio maana unaona Lada alikuwa yuko comfortable sana. Sasa yeye alisogea mbele, lakini ule mpira ulikuwa na kasi. Na ndio maana ukakuta kwamba angekuwa sio mzuri kwenye footwork, angeweza kaucheza ili iwe faulo, lakini hata yeye mwenyewe pamoja mpira kuwa juu alikuwa anatamani aanze kuucheza. Sasa je, endapo angefanikiwa kuucheza katika mguu, ukasema yes, huyu ndo goalkeeper ambaye anacheza, ndio tunamtaka.
Goli tunayemtaka.
Kwa hiyo ukiangalia, kwa hiyo inatafsiriwa vibaya kwa sababu yule ni kijana mdogo, kwa tukio kama lile huenda kwake likawa ndo mara ya kwanza kutokea, lakini pia ndio kafanya tukio ambalo unaweza likaamua mechi, kwa maana kwamba timu isipate point, lakini pia yeye ndio alisababisha goli la kwanza la kuongoza la timu. Lakini endapo inapotokea situation kama ile, kwanza nimpongeze mwalimu wa Simba kwamba ndani ya dakika ile ile alimwacha acheze, then baada ya muda akamtoa.
Fadu.
Kwa hiyo na hata haya mambo yanaendelea, yeye jukumu lake kama coach ni kumjenga, na nitarajie katika mechi inayofuata ya Simba, ni kama mimi ni coach nampa mechi acheze.
Upande wa Fountain, golikipa anafanya madhambi, anachelewesha muda makusudi, anapewa kadi nyekundu, timu inakuwa pungufu, hamna mchezaji, mnaingiza mchezaji wa akiba. Tuliweza kuiona kuna hali Simba walikuwa nayo ya kutafuta bao, lakini umakini unaweza kusema utulivu kidogo ikawa ni muhali.
No, sio muhali. Unajua ukiangalia ile Fountain kwenye pressure, mechi ilikuwa na pressure kubwa sana. Kama wangekuwa hawakujengwa vizuri wangeweza kupoteza mechi, na sio timu zote zina uwezo wa kufanya kile ambacho wamekifanya. Hata baada ya lile tukio, ukimwangalia mwalimu alikuwa analalamika sana kwa golikipa wake, pamoja na kazi nzuri ambayo ameifanya. Yeye alionyesha moja kwa moja kwamba golikipa amefanya makosa. Dakika zimeshaenda, ushakuwa tayari na kadi na unapoteza muda kwamba unaigharimu timu. Lakini ukiangalia hata yule kijana, kwanza ni kijana wa under 20 ambaye amepandishwa, ameonyesha ile confidence kwenda kuvaa ile jezi, lakini the way alivyokuwa anavaa zile gloves, the way anavyokwenda golini. Na ukiangalia Simba baada ya yule kijana katika zile dakika 9 za nyongeza, akiwa pale ndo golikipa ambaye mchezaji wa ndani, wao wenyewe kila mpira ambao walikuwa wanapata walikuwa wanajaribu kutaka kuhakikisha mpira unakwenda golini, hata kama mpira utakuwa dhaifu, wapime uwezo wa yule kijana. Lakini angalia position yake, zilipatikana kona mbili na kila kona ambayo alikuwa ameweza kujiposition.
Kitchen.
Lakini Simba walipata bahati ya kupiga shuti la chini la moja kwa moja, kwa maana yule kijana kama angekuwa sio stable angeweza kuruhusu. Mistake ilionekana, ana skills za goalkeeper, wakati anaudaka ule mpira alishindwa kubana miguu yake, aliiachia.
Ilimponyoka.
Lakini ile confidence baada ya kuudaka ule mpira, lakini backup ya wenzie ambao walikuwa wanampa imeweza kumjenga, ni kitu kikubwa sana.
Olivier Giroud ndani ya AC Milan aliwahi kufanya hivyo, wakamtengenezea mpaka jezi yake kwamba ni golikipa wa akiba ndani ya AC Milan, lakini hivi sasa hayupo ndani ya kikosi cha Rossoneri.
Goalkeeper.
Tuachane na mechi ya Simba dhidi ya Fountain Gate, tukaangazie mchezo mwingine, Azam FC dhidi ya KMC. What a game na yenyewe ilichezwa katika uwanja wa Chamazi, Kally Ongala akipambana na coach Rashid, mimi napenda kumuita Don Taus. Mechi ambayo Faisal Salum Abdallah alipiga pasi moja hatari sana, kiboko aliuchapa hivi kwa Jibril Sila, mabao mawili akifungwa Jibril Sila. What a game.
Mechi ilikuwa nzuri sana.
Nikafurahi sana. Yaani umemkumbusha Lili kafurahi kweli.
Unajua ile mechi mimi nimefurahi vitu vingi sana. Cha kwanza performance ya Pipino, jezi namba 46.
Ahmed Pipino.
Yes, huyu ni mchezaji ambaye bahati nzuri mimi nimeanza kumtazama akiwa na coach Liogope, akiwa na umri kama sikosei miaka 10, 11.
12.
Kipindi hicho 12 alikuwa anakuja pale na uniform anacheza ile 7 aside.
Yeah.
Yaani mara nyingi alikuwa anacheza 7 aside. Ni mtoto ambaye kwa you can see kwamba ana grow, anapata mechi ngumu dhidi ya Azam FC. Performance bora sana. Na ukazungumzia kuhusu ile outer, nimefurahi kwa sababu wanasemaga siku zote fundi ni fundi tu. Alafu namna gani eneo alilokuwa Faisal Salum na eneo ambao alikuwepo mfungaji wa goli Gibril Sillah, ndio pale ambapo tunasema kwamba jaribu uone what will happen.
Jibril Sila.
Fei ali try kitu kigumu sana kwa sababu unaona Mr fullback wa KMC alikuwa anakuja eneo lake, akaona no, why shouldn't I do this?
Na Sila alianzisha baada ya kupigwa cross ile, naye aligusa.
Yes, Sillah, umeona beki alikuwa anakuja, Fei akaona hapa kuna mabeki wawili wako wanakuja katika eneo langu, akajaribu outer, na Gibril Sillah ni kama vile ameamua kujitofautisha kwamba mimi nitaonekana kwenye matokeo, kwamba kwenye utafutaji wa results eneo ambalo nitakuwa ni eneo ambalo litakuwa endelevu. Pia natoa kongole kwa Hans Masud. Ukitazama huu ni mchezaji ambaye mimi nilitazama siku anaumia mguu Singida. Hivi sasa ni kama vile anarejea yule ambaye tumemuona baada ya majeraha. It was a nice match na ni mechi ambayo ilikuwa ni mbinu sana.
Nani Charles Mlinzi, unawaacha wachezaji wa timu pinzani wawili mbele yako, ni hatari kiasi gani kwenye hili bao la pili ambalo KMC wamefungwa? Angalia hapo kabla hajaupiga kofi hapo Faisal, wachezaji wawili wa Azam wako peke yao.
Sasa ukiangalia saa makosa kwa bao kama hili, una uwezo kwa walaumu hao ambao walikwenda kummark Faisal.
Kiufundi.
Yaani, lakini kuna watu ambao pengine walihitajika kutimiza majukumu yao, kwa maana ya nadhani kocha anaweza akanisaidia vizuri baadaye. Katika zile kanuni za kiulinzi kuna tunasema
Delay,
Delay,
delaying, unatengeneza balance, covering.
coverage,
Sasa
control,
control, man to man.
una control tempo ya mchezo, yani una delay ni kumchelewesha
man to man, maturity,
Yeah.
yani mtu mpinzani kufanya maamuzi wakati huo unaenda kujipanga. Sasa ukiangalia hapa ndio tunapoisifu akili ya Faisal, kwa sababu Hans alikuwa anajaribu kumchelewesha Faisal afanye maamuzi, wakati huo akiamini kwamba wenzake wanakwenda kufanya nini?
Hans yeah.
coverage,
Kufanya coverage, lakini pia kukaa kwenye maeneo sahihi. Lakini sasa katika mazingira kama yale, ni nani ambaye angetegemea Faisal kupiga mpira kwa staili ile?
Hakuna.
Si unanielewa?
Yeah.
Kwa sababu akili ya wengi ni kwamba hata mwenyewe kama ningekuwa uwanjani sasa nikijivika mimi nilifikiria Faisal alikuwa anataka kutoa pasi kwa huyu mtu ambaye alikuja kufanya nini? Kuja kumuongezea support.
Au angedesha angeenda mbele apige cross.
Lakini
Alafu upande ambao alivyopigia, unajua Faisal anatumia mguu wa kulia. Kwa hakuna mtu ambaye itegemea anaweza akafanya kile ambacho anakifanya.
yani pale labda cross ile ni kwa mguu wa kushoto, lakini anakuja kuifanya kwa mguu wa kulia.
Yes.
Yeah.
So kwa mtazamo wangu mimi, wakati hawa KMC wamefanya jukumu lao katika zile kanuni za kiulinzi na Azam FC wakafanya jukumu lao katika zile kanuni za kushambulia. Kwa sababu katika zile kanuni za kushambulia kuna ile qualitative, quantitative superiority, kwamba tuwe wengi. Ukiangalia Azam hawakuwa wengi kwenye box, lakini qualitative quality ndio imekuja kuamua ili bao, yani quality binafsi ya mchezaji mmoja mmoja.
Ila Msumi, cha kuongezea kitu kingine hapo katika eneo la ulinzi. Yaani wachezaji wote wa KMC walikuwa wanamwangalia Feitoto. Wote eneo la ulinzi ukitazama. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa anaangalia marking ya wale wachezaji wawili wa Azam. Angalia, wote walikuwa katika eneo wanaangalia mtu ambaye ana mpira. Manake wamekosea sehemu moja ya ulinzi kwamba hawakufanya man to man marking, alafu walikuwa on position na mpira, sio on position ya eneo watu ambao wana mpira. Siku zote kwenye ulinzi wanamaanisha kwamba watu wale ambao hawana mpira ni watu muhimu sana kuangalia kuliko yule ambaye ana mpira. Kwa hiyo yes, kuna delayment ambayo ilitokea katika kutazama. Mwangalie stopper. Stopper yupo na mfungaji wa goli, ila yeye macho yake yote yako kwa Faisal Salum, hayapo kwa Gibril Sillah.
Sawa coach. Maana jambo la kiufundi bila kumpitisha coach kwa situation ya pale.
Nilikuwa na Lili naangalia mpira kuja, unajua Lili sasa hivi anataka kuwa kocha. Kwa ananifuata sana. Niangalia mechi muda wote. Vitu vingi tulikuwa tunaviona, lakini kama alivyosema Chazabel, mwandamizi amegusa engo ya kitaalamu kwa mwalimu akirudi sasa akiangalia ile game, yani anaanzia hapo, na hata nafikiri mwalimu Kali kwenye training wiki hii sehemu ya kwanza kabisa, kwa sababu nasema tuna train kwa ajili ya kusolve problem.
Yeah.
Sehemu ya kwanza akarudi sasa katika principles za defending, principle of defending. Ukiangalia Hans, of course kweli ameanza na principle ya kwanza delay, na kweli alifanikiwa kumwadaa Fei achelewe. Watu ambao nafikiri walifanya mistake wale macentral defender wawili, kwa maana kwamba Salum Stopper na mwenzie. Kikawaida timu inaposhambuliwa mkiwa ndani ya eneo lenu la 18, 18 yard, principle ni moja tu, man to man marking. Sasa ukiangalia zaidi ya watu watatu wote walikuwa wako free. Jibril Sillah alikuwa free, lakini ulimuona Nado, lakini kuna mtu mwingine alikuwa anakuja huko alikuwa yuko free.
Saduni.
Lakini ukiangalia katika box lile, Azam walikuwa na wachezaji wanne, wao wenyewe walikuwa na wachezaji saba.
Yeah.
Pia wao nao pia walikuwa na advantage.
Advantage sawa.
Kwenye hiyo mechi ya Azam, lakini baada ya hapo Azam alikwenda kupoteza kwa kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Pamba Jiji Football Club wana Kawekamo. Huu unakuwa ni ushindi wa pili mfululizo ndani ya ligi kuu ya NBC, bao la Pamba Jiji Football Club likifungwa na Deus David Kaseke, mchezaji ambaye alitokea bench, aliingia uwanjani, aliingia hapo dakika 86. Huyo alikuwa ni Sopo ambaye aliingia, na angalia jinsi ambavyo bao lilivyoenda kutengenezwa, what a pass Kamara alitengeneza na Kaseke akaweza kufunga dakika hiyo. What a goal! Unatoka bench, ulikuwa na bao lako nje, unaingia ndani, Moisa Mtumbadi, bao lili.
Cha kwanza mimi nilipenda namna Kaseke alivyojiondoa katika msitu wa watu. Ukitazama jinsi mpira unavyopigwa, unaona Kaseke alipo. Aliona sasa kuna nafasi, akaija kujiboresha sehemu sahihi na kuweza kupata goli. Yaani mabeki wote ndio tulikuwa tunasema tokea mwanzo, wote wako busy na wale wenye mpira. Kuna mtu ameenda kule, ila ukitazama wote wanaangalia movement ya mpira, kuna mtu ambaye alikuwa anamfanyia marking Kaseke. Dakika 6 kiwanjani anafunga goli la maamuzi. There is something ambacho kimeongezeka kwa Pamba kwamba aina usajili ambao wamefanya dirisha dogo akiwemo Deus Kaseke ni usajili ambao unaenda kutibu yale maradhi ambayo alikuwa nao Pamba. Kipindi mzunguko wa kwanza, yani duru la kwanza, mara nyingi Pamba ni timu ambayo ilikuwa ina uwezo kutengeneza nafasi, ila kuzibadilisha hizo nafasi kuwa goli ndio ilikuwa ni challenge yenyewe. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kuwa katika eneo sahihi, katika muda sahihi na kuitumia nafasi sahihi. Siku zote ukiwa ndani ya box mara nyingi wenyewe wanakuambia ni kama vile penalti, we piga golini, inawezekana ikawa ni bahati yako. Ni kitu ambacho alikifanya Kaseke.
Na bao hili limetengenezwa na wachezaji wote ambao wameingia dirisha dogo. Zabona Mayombya, Kamara ambaye yupo kwa mkopo kutoka Singida Black Stars, Fred Felix Minziro Kataraia Majeshi, Baba Isaya alichangamka kweli kweli. Mechi ambayo pia mtandaoni Charles Abel, bao la Saleh Masud na yeye likizungumzwa sana, ni goli ama mwamuzi aliweka kuwa ni adhabu, imeleta taswira tofauti pia.
Kwa mtazamo wangu beki alifanikiwa kumdanganya, kumwadaa mwamuzi. Lakini haikuwa, yani ilikuwa ni bao sahihi. Yani walistahili Pamba kwenye hili bao kwa sababu sikuona hiyo faulu ambayo beki yani mfungaji aliicheza kwa mchezaji wa Azam. Lakini nadhani ujanja wa Yoro na umbali ambao mwamuzi alikuwepo pengine ndio ilichangia labda kumdanganya, kumwadaa mwamuzi akahisi kwamba yule beki amechezewa faulo. Lakini katika hali ya kawaida kwa mtazamo wangu naona kwamba Saleh alifanya kitu sahihi na ilikuwa ni pengine walistahili Pamba kupata ile bao, lakini mwisho wa siku sisi tumepata faida ya marejeo. Yule ambaye yuko uwanjani hawezi kupata hiyo faida ambayo sisi tumeipata.
Sawa, lakini kumbuka pia kipenga cha mwisho cha Usman Kaz kitaweza kuangazia matukio yote ambayo yametokea ndani ya ligi kuu ya NBC. Tukiachana hapo, Kagera Sugar baada ya kukubali kichapo kutoka kwa Young Africans, wao walikwenda kupata sare ya bao 2-2 dhidi ya Singida Black Stars. Singida ambayo imeondokewa na kocha Miloud Hamdi, ambapo sasa ipo chini ya kocha David Ouma pamoja na kaimu kocha msaidizi Muhibu Kano baada ya kukubali kichapo cha mabao mengi kidogo jijini Dar es Salaam. Melis Medo, kocha wako akaenda kupata sare dhidi ya Singida Black Stars 2-2 tena.
Yeah, master, lakini ni mechi kiukweli. Kagera alistahili kushinda. Yes. Alistahili kushinda, hata ukiangalia mwalimu the way alikuwa anaongea. Yani ni mechi walijipanga. Na mwalimu Medo, nikwambie ukweli, ni miongoni mwa walimu bora kabisa na wanaijua ligi ya Tanzania vizuri. Ana struggle kwa sababu ni hakuikuta timu, hakuiandaa timu. Na situation kama hiyo iliwahi kumkuta Gwambina, lakini tuliona wakati ameenda Coastal Union alivyoiandaa timu, matokeo yake kuna kipindi Coastal ilifika hadi nafasi ya 3, lakini pia ndo mwaka Coastal ambao ulifika hadi finali kwenye kombe la FA. Lakini pia bahati nzuri nilikuwa naye Dodoma, tulikuta timu ikiwa chini, akafanya kwa muda mfupi, lakini baada ya kufanya maandalizi hadi anaondoka Dubai, timu at least ilifika katika nafasi ya 4. Kwa hiyo moja ya changamoto hiyo. Kwa hiyo kadri ya siku zinavyozidi kwenda, maboresho ambayo ameyafanya katika dirisha dogo kuongeza baadhi ya wachezaji yanaweza yakamsaidia, kwa sababu changamoto ya Kagera inao wachezaji ambao wana uzoefu, lakini ina namba kubwa wachezaji ambao ni upcoming. Unajua Kagera ni kama Mtibwa.
The same kama Azam ndio sehemu ambayo inazalisha wachezaji wengi sana, ndio timu ambazo zimewekeza sana kwa vijana. Inao makocha ambao wana uwezo kwenye timu za vijana. Kwa hiyo wimbi kubwa la vijana lipo Kagera. Kwa hiyo ni namna gani mwalimu kuweza kuwatumia, wakati gani awatumie vijana, wakati gani awatumie wachezaji ambao wenye uzoefu. Ukiangalia wapo kina Nasoro Kapama, wapo kina Joseph Maundi, lakini wapo wakina Chibada, yupo Kasimu, yupo Ija Pogba, yuko Said Noshadi, wachezaji ambao wana vipaji. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi mwalimu Medo ameshajua aina gani niwatumie wakina Maundi, namna gani niweze kuwatumia watu kama
Hija.
wakina Datus Peter, Peter Lwasa, ndio wachezaji ambao wapya wamesajiliwa msimu huu.
Datus Peter Lwasa kule mbele.
Na hata ukiangalia Talki, performance ya Talki, ameassist Talki. Talki ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ni striker ambaye anatumia work rate kubwa. Madefender wengi hawatamani kuwa na striker aina Talki, ila sio mtu ambaye anaweza kutumia nafasi.
Msumbufu.
Anaweza kuharas, lakini sio mtu anaweza kutumia nafasi.
Sawa, hao ni Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi, lakini tuende tukaangazia wazee wa makarasha, wazee wa Chunya baada ya kufanya usajili wa wachezaji wengi sana, hatimaye wamepata ushindi pia katika ligi kuu ya NBC. Hawa ni Ken Gold wakichomoza na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Fountain Gate. Fountain ambao wamewasimamisha Simba Sports Club wamekubali kichapo cha mabao 2-0 cha Zabel Selemani Bwenzi akifunga kwa mkwaju wa penalty, lakini pia Obrey Chola Chirwa bao la pili, na hivyo kuwafanya kuipata ushindi wao wa pili katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC.
Kwanza ilikuwa ni mchezo ambao kulikuwa kunaonekana kungekuwa na faida kubwa kwa Fountain Gate, kwa Ken Gold, kwa sababu Fountain Gate wametoka kutumia nishati kubwa sana katika mchezo dhidi ya Simba, mechi ambayo imetumia nguvu kubwa. Kwa hiyo ilitegemea na ukiangalia wao namna ambavyo walicheza na Yanga, kuna silaha zao nyingi ambazo hawakuweza kuzitumia kwa sababu ya masuala ya vibali. Kwa hiyo wao waliingia wakiwa na wachezaji wengi ambao miili iko fresh kulinganisha na Fountain. Kwa hiyo wao walikuwa na advantage kubwa, na ndani ya uwanja experience imewabeba. Ukitazama kama hii penalty, mshambuliaji unamsifu mshambuliaji jinsi ambavyo aliona, aliiwahi akili ya goalkeeper kwamba anakuja mimi niucheze mpira atanigusa, na kisha nigusa kwenye eneo la penalty ni penalty. Selebwenzi anafunga, baadaye Chilo anafunga goli zuri. Kwa hiyo nadhani wanaanza kuonja yale matunda walichokifanya kwenye dirisha la usajili.
Walichokifanya kwenye dirisha dogo la usajili. Mechi nyingine pia wiki hii imeshuhudia Namungo Football Club wakipata sare ya bao 2-2 dhidi ya Dodoma Jiji. Namungo ambao walikubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Tabora United, pamoja na Dodoma Jiji kukubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Pamba, wakaweza kutoka sare ya bao 2-2. Lakini pia tuwape pole Dodoma Jiji, baada ya mchezo huu walikopo safarini kuja jijini Dar es Salaam wamepata ajali katika eneo la Somanga. Kwa hiyo tunaombea wawe katika hali salama zaidi ili mradi waweze kurejea katika hali ya kawaida na ushindani katika ligi kuu ya NBC. Lakini mechi hii Paul Peter akifunga bao moja zuri sana, lakini mabao manne yakizalishwa katika mechi hii, coach.
Nzuri.
Kama nilivyokuambia hapo awali, ukiangalia Dodoma mechi yao dhidi ya Pamba Jiji ni tofauti na the way walivyocheza na Namungo. Kwa maana kwamba kasi imeongezeka, na ukiangalia Dodoma ni timu ambayo ina wachezaji pia wenye uzoefu na wachezaji ambao vijana. Sasa hivi Dodoma inabebwa sana na Popita pamoja na Idi Kipagwile, ni wachezaji ambao wana kasi, lakini miongoni mwa mawinga bora. Angalia nafasi ambayo ameipata Popita, anamwekea Apollo, anaenda kufunga goli.
Na hapo ilikuwa ni dhidi ya Halifa Nyenye.
Lakini angalia alipotoka na kile ambacho nilichokuambia kwamba Namungo safu yao ya ulinzi, angalia walinzi wa kati hapo hadi goli inafungwa, hayupo Erasto, hayupo Amoa.
Walinzi wa kati. Amo.
Lakini ukiangalia ile goli la kwanza ambao amefunga Popita, Idi Kipagwile amepata mpira katikati ya uwanja, angalia anakimbia na Amoa, angalia anavyokwenda.
Namo.
Kwa hiyo kwamba moja ya mapungufu makubwa ya Namungo, wameboresha katika safu yao ya ushambuliaji na kiungo, lakini sehemu ya mabeki wa kati wote ni watu ambao hawana kasi.
Sawa, kitu gani kitaweza kujiri katika ligi kuu ya NBC? Kumbuka kulipia shilingi 28,000 na kuenjoy burudani kwa wote, manake uhondo unazidi kunoga. Tunaelekea mwisho wa msimu hivi sasa, hakuna timu ambayo inakubali kizembe kupoteza alama hata moja. Shukrani sana kwa Charles Zabel, Kisu Verati alikuwepo hapa pamoja na Lilian Mukulu pamoja na coach Kasim Liogope. Kwa niaba ya watozi katika siku ya leo, Pasco Everest Kabombe, lakini pia Jumaa Bakari Kinaanguka.
Kwenye matangazo. Mimi ni Jumaa Bakari Kina Anguka, shukrani sana. Mimi naitwa Saidi Salim Msumi. Arois alikuwa ni director wetu katika siku hii hapa. Tukutane tena siku nyingine ndani ya dakika 90.